Haya. Fungua maji, fungua. Fungua hapo. Ona mkono wa Bwana. Tumeuona mkono wa Bwana. Hii tanki iko hapa, ambaye anaisimamia tuko na Bwana Gogo, karibu hapa, songea hapa. Bwana Gogo atakuwa anasimamia hii tanki na atakuwa anaweka rekodi zote za kupitia hii tanki wakisaidiana na
Mradi huu wa maji umeletwa na Anko na pamoja na wafadhili wake kwa sababu ya wale mayatima walioachwa ule wakati. Kulikuwa na kipindi wazazi walifariki kwa ajili walikuwa wanaenda harusini na wakaenda wakapata ajali wakafariki. Sasa hawa watoto mayatima walikuwa wamepromisiwa na wanasiasa wengi sana kwamba watasaidika, lakini kusema ule kweli hawakusaidika. Anko peke yake ndo amesimama na hao watoto, ambapo ametuletea hata huu mradi wa maji ili tukuje tuuze maji tupate faida kidogo. Hawa watoto tutakuwa tunawalipia school fees, tutakuwa tunawanunulia school uniform, tutakuwa tunawanunulia vitabu na pamoja na kalamu.
Naitwa Mastin Mwangemi, natoka katika idara ya maji na usafi katika kaunti yetu ya Taita Taveta, nawakilisha Mwatate Sub County. So kwanza tushukuru kupitia mheshimiwa wetu Joseph Kennedy kuleta mradi huu kwa watu wa Mgeno. Kwa kweli imekuwa changamoto kubwa kwa sehemu hii ya Mgeno kupata access ya maji. Lakini vile vile kama county pia tuna mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba maji ama piped water imeweza kufika katika sehemu hii, na kupitia ofisi yetu ya mheshimiwa na gavana wetu Andrew Mwadime Kuja, tumelobi katika National Drought Management Authority na wameahidi kututengea pesa za kuweza kuboresha mradi ule wa Joseph Mwendambogo na kuhakikisha kwamba wameweka miundo msingi ya kuweza kuleta maji mpaka sehemu hii.
Tayari tuko na mipango mingi sababu ya hawa watoto na wakaaji wa hapa, na vile nilikuwa nimetangulia kusema, hii ni mara ya pili kwangu mimi kuja hapa sababu ya hawa watoto. Mara ya kwanza tulikuwa tumewaletea nguo na chakula, na bado tuko na ahadi ya kuwaletea nguo zile za kutumia hapa nyumbani. Tuko na ahadi ya kuleta chakula, na huu mradi tunaomba usife, tunaomba uendelee, na tunaomba Mwenyezi Mungu akituwezesha tutafanya makubwa kushinda haya.
Kwa majina naitwa Joseph Kennedy almaarufu Anko, MCA wa Mwatate Ward. Siku ya leo tuko hapa Mgeno kwa ajili ya kuzindua mradi huu wa maji ambapo tumeweza kupata wafadhili kushirikiana na Joseph Kennedy Foundation pamoja na Taita Hills Hilfe EV Germany kutoka Ujerumani, na tumeweza kuweka tanki mbili za maji ambazo each ni 10,000 liters. Moja iko hapa town ya Mgeno na moja iko ng'ambo ile nyingine, na tumeweza kuweka tanki hizi kwa ajili ya watoto ambao ni mayatima, ambao kuna wale ambao waliachwa na wazazi wao mwaka wa 22 2022, lakini hatujaweza kuchukua watoto hao peke yake. Tumeweza kukusanya watoto wote wa Mgeno ambao ni mayatima ili waweze kufaidi katika mradi huu. Mradi huu tumeweka kwa ajili ya watoto hawa ambao wako kuanzia upper class, kuna wale wako high school na wako lower classes primary, na mara nyingi unapata wanahitaji vitabu, kalamu ama ile program ya chakula, lakini unapata ukipigia simu mara nyingine unapata sina pesa. Na tumeona kwanza tuweze kuweka mradi sustainable ambao utakuwa na generate income, hata kama ni profit ni kidogo kidogo, lakini wakati wanahitaji kalamu, kitabu ama yale pesa ya kulipa program ya chakula hawatakuwa wanaweza kukosa. Na kando na hii mradi ambao tumeuzindua leo, tuko na mkakati wa kuweza kuwawekea mbuzi ama gala goats ambazo tayari baada ya kuzindua huu mradi tunaendelea na hiyo mikakati tuweze kuwawekea gala goats, na huu mradi wa gala goats utakuwa pia nao utakuwa sustainable kuweza kuwalipia hata karo za shule na mambo ya mahitaji yao mengine mengine ambayo wanakosa. Kwa hivyo nafikiri ni hayo tu kwa leo, sina mengi.
Lakini pia nimpongeze sana gavana wetu Andrew Mwadime Wakujaa kwa sababu tuko pia na mikakati kando na kuzindua maji haya leo ya kuletwa na Buza, lakini tuko na mikakati ya kuleta maji kutoka Josa Mwendambogo yafike hapa, na tayari tushaanza mikakati ya kuanza kurehabilitate Josa Mwendambogo Water Project, ambapo tunashirikiana bako kwa bako na gavana Andrew Mwadime Wakujaa ili watu wa Mgeno nao waweze kupata maji ambayo inatoka katika tapu na maji ni clean water. Wananchi nao walionichagua, nataka niwaambia kwamba Rome haikujengwa na siku moja, na kwa sababu Rome haikujengwa na siku moja, hata mimi nami wanipatie muda na wanipatie tamu nyingine ili niweze kumaliza projects ambazo tumezikadiria tukishirikiana na gavana wangu ambaye ni Andrew Mwadime Wakujaa. Niko na matumaini ya kwamba hatimaye leo wamekunywa maji ya tanka ambayo imeletwa na Buza, lakini tuko na mikakati, maji imefika pale Landi, watu wanakunywa maji safi ya Landi, Josa Mwendambogo pale Landi, na tuko na mikakati ya kuleta pipe water ifike mpaka hapa Mgeno.